Mimi kwa jicho langu tunahitaji internal improvement. Tunahitaji hawa waliopo waongeze ubora. Ndio mimi ambacho nakiona. Simba hii inakosa nini? Ina mabeki wazuri wa kati, ina mabeki wazuri wa kulia na kushoto, ina viungo wazuri. Mmemwona Ibrahim Jabar, mmeona kazi yake ambayo alikuwa anaifanya. Mmemwona Mwamba Lusaka, mmeona ubora wa Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Tumemuona vizuri Bakari Msimu, tumemuona vizuri Morris Abraham. Sasa inahitaji internal improvement kabla ya kufikiria kuleta nguvu kutoka nje. Kwanza hawa hawa wa ndani lazima waongeze ubora wao, lazima warejee kwenye kiwango ambacho walimaliza msimu uliopita. Tukifanikiwa hapo, tukampata Libasse ambaye tulikuwa naye, tukampata Oura ambaye tulikuwa naye, tukampata Chama ambaye alikuwa naye, mbona yena yena tu ndugu zanguni. Kwa hiyo kama itahitajika kuongezeka mtu mwingine wa nje ni sawa, lakini
Ismail Mgunda hajafika.
kwanza lazima hawa ndani waongeze standard yao ya kiushindani, sababu atakayekuja atakuwa ni mmoja, si ndio bwana?
Mgunda hajafika.
Sasa mmoja ni ngumu kuja kubadilisha the whole atmosphere. Kitakachobadilisha the whole atmosphere ni wale waliopo ndani.
Mgunda amefika.
Mwalimu Mgunda au
Ismail Mgunda mchezaji kutoka Mashujaa.
Ismail Mgunda anakuja kwetu, mamae dude hilo, msianze mkanisaulisha mama machungu nyinyi.
Eh, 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 eh,
Anakuja Ismail Mgunda.
kutoka Mashujaa.
Anakuja, anakuja.
Kama anakuja basi tumepata mtu wa maana sana katika washambuliaji wazawa Tanzania.
Eh?
Ismail Mgunda ni one of the best, ni mshambuliaji aliyekamilika. Ana height, ana power, ana maamuzi, alafu ana mashuti, ana uwezo. Jinsi mmeona leo timu haija shoot from the distance.
Eh.
Sasa hiyo ndio kazi ya Ismail Mgunda kama anakuja Simba Sports Club, unamsetia nje ya 18 kwenye mstari wa juu wa dimba, ana uwezo wa kukiki pale na akapata matunda. Kama Ismail Mgunda anakuja Simba tutakuwa tumepata Demba Ba na upara ule na ndevu zile.
Wenyewe wanamuita Demba Ba.
Sasa anasimama Osimhen na Demba Ba. Nyinyi hii Simba hii moyo anacheza CAF Champions League final.